Toka mwanzo wa bidaya alipoumbwa Adamu alayhi salatu wa azka taslim, Allahu tabaraka wa taala famasaha ala dhahri Adam biyadihi sharifa fakharajat dhurriya faqala haulai min ahli janna wa bi'amali ahli aljanna yaf'alun marratayn, yani marrati thaniya haulai min ahli an-nar wa bi'amali ahli an-nar ya'malun. Watu walishachukua ahadi, alastu birabbikum qalu bala. Kwa sisi tuna ahadi kwa Allah tabaraka wa taala. Ahadi tulionayo ni kumwabudu bila ya kumshirikisha chochote. Mtume alipomuuliza Muadh ibn Jabal akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, anayejua ni Allah, mimi sijui haki gani hiyo. Qala an-nabi alayhi salatu wasalam, haqqullahi alayk, haki ya Allah iliyo kwako, an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, ni kumfanyia ibada wala sikumshirikisha na chochote. Hii haki Allahu tabaraka wa taala anadai haki hii, na haki uilipe, na hujailipa siku ya kiyama utalipa, kwa sababu umechukua ahadi mwenyewe. Kisha Mola Jalla wa Ala akachukua ahadi ya kukufunza na kukuelekeza kwa anbiya wa rusul wal kutub. Kisha mtu anajitia pambani kama hasikii haoni, fa huwa mushrikun kafirun iyadhu billah. Qala an-nabi alayhi salatu wasalam, haqqullahi an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, haki ya Allah ni kumwabudu bila ya kumshirikisha chochote. Lakini wa haqquk, na haki yako wewe, ala Allah, iliyo kwa Mola Jalla wa Ala, haki ya abd wa haqqul abdu ala Allah, na haki ya mtu iliyo kwa Allah aisubiri, ataipata. Alla yudkhila an-nara man la yushrikuhu, ni kuto kumuingiza motoni milele asiyemshirikisha. Kwa hivyo wewe tekeleza ahadi yako, ukatekelezewe ahadi yako. Tekeleza ahadi yako kwa Allah, Allah akatekeleze ahadi yake kwako. Qala, anasema al-Imam, basi la an yaisha ar-rajulu jahila, kama ataishi mtu akiwa ni jahil, hajui, baada an ya'rifa haqqa Allahi alayhi, baada ya kujua haki ya Allah kwake, akawa anajua mambo muhimu haya, basi kuishi namna kama hiyo khairullah, ni bora kwake, min an yaqula, kuliko kusema ma la ya'lamu, jambo asilolijua. Yani mtu kuishi jahili, hana kitu, lakini anajua ibada zake ndogo ndogo, si alim, lakini anajua ibada na anajua wajibu wake kwa Allah tabaraka wa taala, khair, ni bora kuliko kuishi akaanza kufutu masala wa huwa la ya'lam, fahadha khatir. Wa fi dhata marratin, na siku moja, uhida ilayhi biqismati sadaqat, alipelekewa na akaambiwa agawe sadaqa, zaka. Uhida alayhi, yani ukila alayhi, alipewa uwakala kwamba mali hii igawe. Wa fi dhata marratin, na siku moja, uhida ilayhi, yani ukila ilayhi, aliwakilishwa biqismati sadaqa, ugavi wa zaka, baina mustahiqiha, baina ya watu wanaostahiki zaka. Ni alim akaambiwa gawa zaka. Fajtahada fi dhalik, akajitahidi katika ugavi, ma wasi'ahu al-ijtihadi, ma wasi'ahu al-ijtihad, kama alivyojitahidi kwa upana wa kujitahidi kabisa, akagawa zaka, kila mtu ampa haki. Wa a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, na akampa kila mwenye haki haki yake. Ghaira anna ahadahum, isipokuwa mmoja katika wale waliopewa haki, lam yardha an nasibihi, hakuridhika na alichopewa. Ni kawaida ya Ibn Adam mambo haya, kwa sababu kwetu hakuna, sema basi naye sasa hana kazi. Naam, kwa sababu kwetu hatu, lakini na sisi tungekuwa nayo kawaida hiyo ingekuwa fujo hivyo hivyo. Kila mtu amepewa, angesema itakuwa changu kilikuwa kingi, amepunguza huyo, itakuwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Yani bila Adam bwana tokezea hivyo, hawezi kuridhika wala kutosheka isipokuwa fi turab, kama asharahu nabii alayhi salatu wa azka Taslim. Qala ghaira rajul, isipokuwa kijana mmoja, ghaira anna ahadahum, isipokuwa mmoja wao, lam yardha an nasibihi, hakuridhika na fungu lake, alladhi u'tiya lahu, alilopewa, hakuridhika. Faatahu ila almasjidi, akamjia shekhe msikitini, wa huwa qaimun yusalli, amekaa anasalisha watu. Akamdoea msikitini, akampa vidonge vyake. We shekhe gani bwana? Ah, wewe wa mali utugawie, mimi umenipa kiasi fulani tu. Mali ya umma ilikuwa inagawiwa kulingana na watu walivyo. Mali ya umma kama hii baitul mal, basi inagawiwa kulingana na watu walivyo. Aliye na watoto wanne tofauti na aliye na watoto wawili. Allahumma rabda awe anajiweza, anayejiweza ni tofauti na asiyejiweza. Hivi ndio inagawiwa mali za umma. Hata al-amal za umma zinatakiwa zifanywe hivyo ili kumpa raha mtumishi wa umma. Lakini mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Lakini mwenye gari katika umma anayekuja kwa gari lake, basi anapewa faida ya gari lake, yani usafiri wa gari lake, mafuta na kitu kingine. Na anayekuja kwa miguu, hata anakuja kwa miguu huyo. Anayekaa mbali anapewa usafiri wa kukaa mbali na huduma. Ndo asli ya malul umma. Kwa hivyo inagawiwa kulingana na watu walivyo. Huyu anaishi wapi, huyu anakaa vipi, ana umbali gani na kwake, huyu ana watoto kiasi gani, huyu ana uwezo kiasi gani, huyu kadha kadha. Kwa hivyo zinagawiwa kulingana na hali za watu. Kwa hivyo daftari maalum linaloorodhesha kazi zao na mambo yao na vitu vyao ila magharibi. Lakini subhanallah, leo imekuwa ni mtihani. Hata kama una watoto 100, madam huna nafasi yoyote ya cheo chochote, basi ndo kile kile, kama 100,000 ni 100,000 basi, tena khiari yako. Haya ni mambo muhimu kabisa katika masuala ya malul umma. Na hata siar zinachungwa katika malul umma. Muhimu haya katika masala, watawala wanatakiwa wayaangalie sana. Haiwezekani kwamba vyakula vinapanda juu lakini mapato yako pale pale. Ni khatir, kutasababisha watu wasifanye kazi vizuri, na mara nyingi wizi na ubadhirifu unatokea katika hali hizo. Haiwezekani mtu ale na watoto 10 ukamlipa 200,000 kila mwezi alafu ukamwachia pesa asiibe. Haiwezekani. Labda upate sahaba tena jali, lakini kwa sisi tu utalaumu sana, kwa sababu haiendani na kazi yake na muda uliopo. Viwango vinakaa pale pale, as'ar zinakwenda juu, lakini itakiwa watu wacheze baina al-as'ar na mapato. Kidogo unaweza ukapunguza ukali wa lawama, lakini vinginevyo subhanallah, takallamu wala haraj. Almuhim, qala, akasema al-imam kijana mmoja alipokuwa hakuridhika akamjia Bwana Qasim masjid. Faatahu ila almasjidi, akamjia msikitini, wa huwa qaimu yusalli, amesimama anaswali, wa jaala yatakallamu fi amri sadaqa. Huyu kijana akawa anazungumza huku katika yale mambo ya sadaqa. Ah, bwana imamu gani? Ah, mimi maneno tu yakaendelea mpaka yakamgusa mwenyewe, akaona sasa sitosali kwa utulivu. Subhanallah. Faqala lahu ibnuhu, lakini mtoto wake alikuweko hajaingia katika sala, akaamua amjibie baba yake. Faqala ibnuhu, mwanawe akamwambia, wallahi na apa, innaka, wewe mzee wewe, latatakallam fi rajulin, unazungumza kuhusiana na mtu, maana baba yake, ma nala min sadaqatikum, hajapata katika sadaka yenu hii dirhaman, hata dirhamu moja, wala daniqan, Wala hata kitu kimoja. Daniqa ni sudusi ya dirham, yani hajapata hata dirham moja wala sudusi ya dirham, yani kama kusema hajapata hata nusu shilingi. Kwa hivyo mtoto wake akawa anamjibia babake anaswalisha, nyie mnazungumza kwa huyu mtu ambaye katika zaka ile hajapata hata dirham wala robo ya dirham. Mzee akaona sasa na huyu pia anasema vibaya. Yule aliyesema kwamba mara ya kwanza anasema vibaya na huyu anasema vibaya vile vile. Qala al-imam, anatuambia imamu, wala asaba minha tamratan wahida. Akaendelea mtoto kumjibia babake, wala hajagusa hata tende moja, hata tende haijaingia mdomoni kwake, akikusudia kwamba baba yake katika mali ile ya zaka yote ameigawa kwa mustahiqiha, yeye hakuchukua chochote. Basi faaujaza alqasimu salatahu, akafupisha bwana Qasim sala yake aliyokuwa anasali. Waltafata ila ibnihi, akamuelekea mwanawe sasa kumgombeza kwamba hukutakiwa ujibu, ukujibu hivi utakuwa unanikweza mimi kwamba mimi sikuchukua kitu. Sasa maana yake nini? Yani watu wrong. Qala, akamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, la tatakallam, usizungumze, baada al-yawm, baada ya leo, fima la ta'lam, katika jambo ambalo hulijui. Kwa hivyo hapa pana mawili, ama anamfunza yule jamaa, ama anamfunza yule jamaa. Watu wazima hata wa zamani walikuwa wanatumia hiyo. Akitaka kufunzwa mtu mzima hagombezwi mbele ya watoto, anachukuliwa mtoto mbali ndo anafunzwa, wewe siku ya pili usifanye hivi, uwe kadha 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 kadha. Unaona mtoto unagombwa tu, kwa mfanya nini mie? Hiyo kesi haikuhusu wewe, ondoka tu ukishagombwa. Palikuwa pana mtu anafunzwa. Kwa hiyo ama bwana Qasim alikuwa anamfunza yule anayesema maneno ovyo ovyo, lakini hawezi kumwambia yeye, amwambie mwanawe. Lakini wakati huo huo alikuwa anamfunza pia na mwanawe, hakuna haja ya kujibu masala kama haya, wewe achana nayo, sisi siri yetu ya alamu Allah. Wao wakiona tumechukua hatujachukua basi acha, usijikweze mbele za watu ukionekana kwamba hawa bwana wako hivi itaonekana la. Kwa qala, akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, la tatakallam, usizungumze, baada al-yawm, baada ya leo, fima la ta'lam, katika jambo ambalo hulijui, hujui. Faqala an-nasu, watu wakasema, sadaqa ibnuhu, anafanya tule, lakini mwanawe ni mkweli bwana, hajachukua kitu ule, tunamjua sisi. Sadaqa ibnuhu, mwanawe amesema kweli. Walakinahu, lakini bwana Qasim arada an yurabbiyahu, alitaka amlee tu mtoto wake, wa an yahfadha lisanahu, na ahifadhi ulimi wake, minatawassu'i, katika kueneza, fil kalam, yani katika kuzungumza sana. Alitaka amfahamishe mwanawe kwamba hakuna haja ya kuzungumza sana, zungumza kidogo tu, maneno yamekwisha. Lakini unakwenda kukaa tena, babangu hakuchukua, mwisho utakuwa kusema mambo ambayo hayahusiki tena. Useme hivyo. Tayib, waqad umira al-Qasim, na alipata umri mkubwa bwana Qasim ibn Muhammad, hatta nayafa ala thaniyati was-sab'in, mpaka akakaribia thaniyati was-sab'in, 72. Na nayafa maana yake ni zad, nayafa bimaana zad. Kwa hivyo alipata umri mpaka 72. Waqad umira al-Qasim ibn Muhammad, na alipata umri bwana Qasim Muhammad hatta nayafa, mpaka akazidi ala thaniyati was-sab'ina, zaidi ya miaka 72. Lakini kufa basaruhu, alipofua macho yake, wa huwa sheikhun kabir, naye tayari kashakuwa mzee tena, akapoteza nuru ya macho. Wa fi akhiri sanatin min hayatihi, na katika mwaka wa mwisho ule wa uhai wake. Wa fi akhiri sanatin min hayatihi, na katika mwisho wa mwaka wa uhai wake, qasada makkatan, alikusudia kwenda kufanya tena hija Makka, yuridu alhajja, kwenda kufanya hija. Qasada Makka, alikusudia kwenda Makka, yuridu alhajj, kwenda kufanya hija. Wa fima huwa fi ba'dhi tariqihi, wa fima, na wakati ambapo huwa bwana Qasim fi ba'dhi tariqihi, yuko katika baadhi ya njia zake za kwenda Makka, atahu alyaqin, Huko huko njiani mauti yakamkurubia, yakamfika. Falamma ahassa bil ajali, na alipohisi sasa kwamba huenda maisha yanamaliza, iltafata ila ibnihi, alimuelekea mwanawe akamuhusia. Waqala, akamwambia, idha ana mitu, nitakapokufa. Idha ana mitu, wakati mimi nikifa, fakafini bithiyabi, basi nivishe sanda ya hizi nguo zangu, bithiyabi, ya hizi nguo zangu, allati kuntu usalli fiha, ambazo nilikuwa ninaswalia. Kamisi, kanzu yangu unaiona, wa izari, na shuka yangu hii unaiona, wa ridai, na koti langu unaliona, rida nguo ya juu unaiona hii. Falidhalika, kwa nguo kama hizo, kana kafanu jaddika, ilikuwa ndiyo sanda ya babu yako Abi Bakar. Kwa hivyo na mimi utanivisha sanda hiyo hiyo. Thumma sawwid alayya lahdi, kisha nitengenezee lahdi yangu. Katika mambo ambayo ni muhimu basi ni kaburi kutengenezwa vizuri. Watu wanaweza wakashangaa, lakini naam, pale tunamlaza mtu jamani, si ng'ombe yule. Kwa hivyo lahdi itengenezwe vizuri, tena iwekwe sawa vizuri, isipinde pinde. Itengeneze vizuri lahdi, ichongwe vizuri, kama lahdi ya chini au ya ubavuni, vyovyote vile, lakini iwe safi kabisa na kaburi liwe safi. Mtume aliagiza hivyo kwamba ahsinu, litengenezeni vizuri kaburi mule ndani, mulichonge vizuri. Kama kuna vitu vya kuchongea ikawa safi kabisa, ni aula. Isiwe kaburi hapa lina manundu, hapa limebonyea, hapa lina nini, kwa vijembe hivi vile vile. La, tengenezeni vizuri, lahdi iwe nzuri, mandhari ya juu iwe nzuri, kaburi liwe sawa sawa, lisiwe huku refu kidogo, upembe huu imepinda na kule, la, haitakiwi hivyo. Kisheria kaburi natakiwa liwe zuri kabisa. Wakwambia na nitengenezeni lahdi yangu, walhaq bi ahlik, ukishamaliza kunizika, ilhaq bi ahlik, nenda kwa watu zako, kazi imemalizika. Wa iyyakum, akamwambia na ole wenu huko. Wa iyyakum, najiepusheni, antaqifu ala qabri, na kukaa na kusimama kaburini pangu. Watakulu, kisha mkawa munasema kana kana kana, sitaki. Mkishanizika, mkishafanya yale ambayo Mtume amekuamrisheni, id'u li akhikum fa innahu al'ana yus'al, muombeeni ndugu yenu kwa sababu sasa hivi anaulizwa, ombeni dua zenu, ondokeni. Hakuna kwamba alikuwa alim, naam alikuwa alim, alikuwa kadha, naam alikuwa kadha, alikuwa sahibu mansib, alikuwa sahibu mansib. Sitaki wangu. Nendeni zenu. Iyakum, jiepusheni, antaqifu ala qabri, kusimama kaburini kwangu, watakulu, na mkasema kana, alikuwa, wakana, alikuwa, fama kuntu shay'a, mimi sikuwa chochote. Hakuna kana kana, mimi sikuwa chochote. Ashabu rau jamani, watu wa rau, watu waliofanya kazi zao wanahitaji nyongeza chache, hitaji nyongeza chache. Sisi ambao hatujafanya jambo ndio mtu anaagiza kabisa siku ya kufa mulie sana, watu wajue kwamba pameondoka mtu muhimu, na mfanye kadha na mfanye kadha na mtangaze na muwaite na mfala. Hadha la faida la, haina faida. Mayit anachokitaka ni dua, anachokitaka yeye ni dua, nafasi alionayo, nafasi alionayo yeye, basi inatuangalia sisi na yeye anahitaji kwetu sisi. Kwa hivyo watu wasiwasahau sana wazee, wasiwasahau sana jamaa, marafiki na Waislamu wenzetu, kama ilivyoagiza sheria, ighfir lana walikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Bas kila mmoja anahitaji addu'a. Taib, ni mwisho wa historia ya bwana Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar. Tuingie kidogo kwa bwana Sila ibn Ashyam al-Adawi. Sila ibn Ashyam al-Adawi radhiyallahu ta'ala anhu, huyu ni tabi'in, ni tabi'in. Qala al-Imam Talaqa Silatu ibn Ashyama, aliwawahi bwana Silatu ibn Ashyam an jillati sahaba, na masahaba watukufu wakubwa wengi. Waktabasa min khilalihim, na akaona kupitia sahaba mwangaza. Watakhallaqa bi akhlaqihim, na akajipamba na tabia zao sahaba. Kwa hivyo huyu ni tabi'i, aliangaziwa na mwangaza wa sahaba, akafuata athar na tabia na suluk za sahaba, na sahaba walikuwa ni walezi bora. Kwa bila shaka waliyemlea alikuwa ni mtu bora. Qala, Mtume aliagiza kwamba khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa hivyo karne yake ilikuwa ni karne muhimu, na karne ya sahaba ilikuwa ni karne muhimu, na karne ya tabi'i ni karne muhimu vile vile. Katika karne mufaddala tunaziita karne zilizokuwa bora, karne zilizokuwa bora. Maneno haya ameyasema al-Imam al-Asbahani, al-Imam al-Asbahani radhiyallahu ta'ala anhu. Silatu ibn Ashyam, tuanze kusema bwana Silatu ibn Ashyam al-Adawiyu abidun min ubadi al-laili, ni wafanya ibada hawa katika watu wanaofanya ibada usiku. Wakitafutwa watu waliokuwa wakiucheseza usiku, basi unamkuta bwana Sila ni miongoni mwa hao. Tunasema kwamba sasa wengine wamekataa kujisifu, mbona huyu tunamsifu? Tunamsifu sisi, lakini mwenyewe hajajisifu. Na utaona mbele hapo mwenyewe alikuwa anajificha, alikuwa anajificha mara moja tu takriban, yuko katika jeshi. Kuna mmoja akasema huyu namsikia habari zake huyu, lakini wajia leo nimfuatilie ana jambo gani? Ndio akajua anachokifanya bwana Sila. Lakini tungekuwa sisi, Allahu akbar, sisi tunapenda sana kuelekea juu, hata kama hatufanyi juhudi za juu. Na hili ni tatizo. Wenzetu walikuwa wanapenda sana kufanya juhudi za juu, wala hawajionyeshi kwamba wao ni watu wa juu. Hii ni tawadhu. Qala, anasema Silatu ibn Ashyam, bwana Sila abidun ni mfanya ibada, min ubadi laili, katika wafanya ibada wa usiku. Wa farisun, na pia ni mshambuliaji kamando shujaa, min fursani nahari, katika mashujaa na makamando wa mchana. Kwa hivyo mchana tofauti na usiku. Usiku ni mutawadhi lillah, na mchana naam mutawadhi lillah bil amr jihad. Kwa hivyo unapomuona mchana anaposhika upanga, anapopambana, huwezi kuamini kwamba huyu ni abidi. Lakini naam, lazima ukiweza kupambana lillah, basi utaweza kufanya ibadatan lillah. Kana idha nashara adh-dhalamu astarahu, alikuwa usiku unapoangusha pazia zake. Kana, ilikuwa idha nashara adh-dhalamu, unapokunjua usiku, astarahu, pazia zake, ala alkauni, kwenye ulimwengu. Maana yake unapoingia usiku. Wa uslimatil junubu, na zinaposalimishwa mbavu za watu, ila almadaji'i, katika vitanda. Wakati usiku ukiingia na watu wakielekea kwenye malazi, basi qama, alikuwa husimama, fa asbagha alwudhu'a, akenda akajieneza udhu, thumma saffa fi mihrabihi, kisha anakwenda kusimama kwenye chumba chake, wa dakhala fi salatihi, anaingia kwenye swala yake. Wahama wajdan birabbihi, na akawa ahabba haman wajida birabbihi, wanaosema hama biha wajdan habba au wahabba, maana yake na ana mapenzi makubwa kabisa, yani anaingia akiwa na mapenzi makubwa, haoneshi uchofu. Anaingia katika swala akiwa mchangamfu, ana mapenzi kabisa, ana furaha ya kuingia katika swala birabbihi, na Mola wake jalla fi'ula. Yani subhanallah, watu walikuwa tofauti sana. Yani sisi baada ya kuingia kwenye ibada kwa furaha, mtu anaingia kwenye ibada akiwa amechukiwa, amenuna. Hasa unanunia nani? Nini ibada yako mwenyewe, mpato yako mwenyewe. Sasa wao walikuwa wanaingia kwa furaha kabisa. Tayib. Qala kana idha nashara adh-dhalamu astarahu, usiku ulikuwa unapokunjua pazia zake, Ala alkauni, kwenye dunia. Wa uslimatil junubu, na zikasalimishwa mbavu, ila almadaji'i, kwenye vitanda. Qama fa asbagha alwudu, alikuwa husimama akajieneza udhu. Thumma saffa fi mihrabihi, kisha akasimama kwenye chumba chake. Wa dakhala fi salatihi, na akaingia katika swala yake. Wahama wajidan bi rabbih, na akawa na shauku ya kufurahi na Mola wake jalla. Kwa hivyo anasimama akiwa na tibi nafsi, yuhibbu alibada wa yuhibbu Allah tabarak wa taala. Na kwa nini? Na anaamini kwamba ma Allah wa yarahu Allah tabarak wa taala, kama qala an-nabi alayhi salatu wasalam, an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah tu'minu annahu yarak. Fallahu subhanahu wa ta'ala tarak. Kwa hivyo ukisimama, simama ukiwa na uchangamfu, ukiwa na mapenzi ya unachokifanya, usidharau unachokifanya. Ukisimama kivivuvi kivivuvivu, ukawa mnyonge nyonge, ukawa mchofu mchofu, basi unaharibu mwelekeo wa ibada yako. Lakini simama ukiwa na tibi nafsi, mwenye kupenda kabisa ile kazi yako, basi Allahu tabaraka wa taala anakujua khair. Fayushriqu fi nafsihi sana ilahi, basi anaposimama pale kwa furaha, fayushriqu fi nafsihi, kwa hivyo inaangaza katika nafsi yake sana ilahi, nuru ya Mola jalla waala, nuru ya kiabudiwa inaangaza katika moyo, anajisikia raha, anajisikia furaha, anajua kwamba Allahu tabaraka wa taala yarani. Kwa hivyo ana uwezo wa kumwambia anachotaka mwenyewe, ya Allah tabaraka wa taala, tarani wa ana qaim, tarani kadha, tarani kadha, ij'alni kadha wa'tini kadha. Kwa hiyo anasimama akiwa nur yatalala fi nafsihi, inang'aa, inaingia katika nafsi yake. Yuniru libasiratihi, inamuonyesha kwa uoni wake arjaa alkaun, pembezoni mwa ulimwengu. Kwa hivyo vile alivyo anaona kama ulimwengu wote anao chini yake, rahisi kabisa. Subhanallah. Wayurihi ayati llah, na nuru ile inamuonyesha dalili za Allah fil afaq, katika anga, katika pembe tofauti tofauti. Kwa hivyo akiingia katika sala anajihesabu yeye ni mtu mkubwa, anaona vitu vingi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana ila dhalika muli'an biqur'an al-azim, na pamoja na hivyo, wakana ila dhalik, na alikuwa pamoja na yote hayo, muli'a, amependezeshwa sana biqur'ani al-karim, na Qur'ani tukufu. Yani vyote hivyo alikuwa ni msomaji mara nyingi, yuko pamoja na Qur'an. Fa idha aqbala al-hazi'u al-akhiru, ilikuwa inapoingia al-hazi'u al-akhiru min al-layli, sehemu ya mwisho ya usiku, yani alfajiri. Anasema thuluthul akhir, thuluthi ya mwisho ile ya usiku, min 9 mathalan au 8, kuanzia saa ngapi thuluthul akhir? Ewa, 9 ni kuelekea mbele huko tena, thuluthi ya mwisho. Kwa hiyo ilikuwa inapoingia fa idha aqbala alhazi'u, alhazi'u athuluth, alhazi'u alakhir, inapoingia thuluthi ya mwisho min al-laili, ya usiku sasa, inhana bisulbihi, hapo alikuwa huinamisha mgongo wake ala ajzai alquran, akisoma sehemu ya Qur'ani. Sasa ila sabah anasoma Qur'an. Usiku una ibada nyingi jamani, si swala tu. Usiku una ibada nyingi, unaweza ukaswali, unaweza ukafanya adhkara, unaweza ukasoma Qur'an, kufanya tele ibada nyingi. Qala wantalaqa, na akawa sasa yurattilu ayati llah, anasoma aya za Allah tabaraka wa taala, albayinati bisauti nadi, tena kwa sauti nzuri kabisa, sauti nadi, sauti nzuri, wa jarsin shajiyi. Jars ni nagham, nagham ni ile michongo ile kwenye Qur'ani, useme ni sauti zile za inaitwa naghama. Anasoma kwa sauti njeli, kisha ana nagham,